Pia nashukuru wanachama wetu nchi nzima wa chama cha kijamii CCK walioingia pia katika kinyang'anyiro hiki cha kuombea vitongoji, vijiji na mtaa. Ninaamini mambo yanaendelea kuwa mazuri kadiri matokeo yanayotoka. Naamini Mungu atafanya kitu chochote, sababu kushinda au kushindwa ni mipango pia ya Mwenyezi Mungu pia na utaratibu. Na pia nachukua fursa hii kushukuru pia serikali yetu, kumshukuru Mheshimiwa Daktari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweka mipangilio mizuri na hasa kwa kufuatia zile 4R zake ambazo pia asilimia kubwa ya vyama ikiwemo hata chetu pia tumezitumia katika kampeni na katika mambo mbalimbali, na tunamshukuru sana Mungu katika swala hilo kwa ajili yake, ampe afya njema na hekima kuzidi kututumikia Watanzania kutuongoza. Pia nashukuru TAMISEMI ambayo ndio sasa hivi bado anasimamia uchaguzi wa serikali za mtaa na vitongoji, nao kwa mipangilio aliyopanga kwa ajili ya uchaguzi huu tunawapongeza, ninawashukuru kwa kweli, mambo yamekwenda vizuri kwa kufuata taratibu na kanuni pia za zinazotumika katika uchaguzi. Lakini pia nije katika mkoa wetu wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza kwa kweli umekuwa ni mkoa wa kipekee. Umekuwa wa kipekee kwa sababu nimezunguka mikoa karibu zaidi ya mitano. Nimeenda Ruvuma, nimeanza Dar es Salaam nilipozindua kampeni, nikaenda Ruvuma, pita Iringa, Morogoro, naona kaja sasa hapa Mwanza. Nimezunguka hapa Mwanza, nimeona kitu cha ajabu sana. Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mtanda na jopo lake la uongozi, kwa kuwa najua hizi kazi hafanyi peke yake, ana viongozi anaoshirikiana nao chini yake. Kwa kweli kumekuwa na kitu cha kipekee, kumekuwa na utulivu, kumekuwa na amani na pia nikija kwenye ulinzi naona kabisa jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi, naona magari mengi yanaongozana, lakini kuna utulivu. Nimepita kwenye vituo jana vya kupigia kura maeneo mbalimbali, nikihoji watu wanasema tunapiga kura kwa utulivu na amani, hakuna vurugu wala hakuna aliyefukuzwa wala aliyefanyiwa vurugu. Kwa hiyo nimpe big up Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda, Mheshimiwa Said Mtanda, kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie na kumbariki zaidi na akazidi kufanya hivyo hivyo na mambo mengine yanakuja mbele yetu, kwa sababu uchaguzi si wa mwisho, zinakuja chaguzi zetu mbele yetu, na si katika uchaguzi tu, na katika maeneo mbalimbali. Nawapongeza mkoa wa Mwanza kwa utulivu na watu kushiriki kampeni mpaka uchaguzi jana kwa amani na utulivu. Hata katika yale mambo ya kuengua engua, nikashangaa mkoa sijasikia watu wameenguliwa kama mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo pia tunawashukuru sana mkoa wa Mwanza, tunasema asante. Mambo mengine ya matokeo ya kushinda au kushindwa, hiyo sasa ni mipango ya wahusika na pia wananchi, kwa sababu wanamfanya mtu ashinde ni wapiga kura. Kama hawajakupa kura, basi kubaliana kwamba umeshindwa. Sababu za kusema ameniibia, sijui amenionea, sijui amefanya nini. Hapa anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Mnaposhindana watu wawili, ujue kwamba kuna mmoja kushindwa. Kwa hiyo tutampongeza ambaye yeye ameshinda, na pia sisi ambao pengine hatujapata au tumepata kidogo au baadhi ya maeneo, vile vile tutazidi kujipanga zaidi. Ila chama chetu cha kijamii CCK tujipanga kabisa kuchukua viti vyote katika kipindi hiki vyote. Yaani hata chama cha ndugu yangu jirani hapa sikuwa na mpango wa kusema chukua hata mtu mmoja, vyote watu watupe CCK kwa sababu ndio chama pekee ambacho tumejipanga kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi.
Ukweli ni kwamba tunasema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa mchakato wa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mwisho wa mchakato wa uchaguzi Tuliyomaliza jana ilikuwa ni jana. Kwa sasa leo hii sasa sisi tunasema tunaanza tena kujipanga. Kwa kama chama cha Makini tutaendelea kujiimarisha ili tupate wagombea makini na wenye sifa na wanaokubalika katika jamii. Hatimaye uchaguzi mwingine wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2029, tunaamini ya kwamba sisi chama cha Makini tutakuwa tumeshajipanga kikamilifu na tunatoa ahadi tashinda kwa kishindo.
Mfalme.
Oh.
Mbona kunlala?
Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu ukaacha kumtaja Mzee Yusuf. Utakuwa umerogwa wewe. Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua maguji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza kupiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, friend haina pancha eh?